Habarini za saizi ndugu zangu, kwa jina naitwa Dr. Mama Kavumo, ni yule ule mama wa tiba za asili, mama wa kushirikiana na viumbe mbalimbali wakiwepo majini, maruhania, masharifu, majini mbalimbali pamoja na malkia. Sasa siku ya leo nataka niwape elimu. Kuna aina ya majini, yani katika bahari kumebeba majini au viumbe tofauti tofauti. Sasa siku ya leo nataka nikuongoze au nataka nikuelekeze, kuna aina ya jini anaitwa Maridi. Jini huyu Maridi, watu wengi au wataalamu wengi wanashindwa kumwelezea kwa sababu yeye ni jini yuko tofauti. Kuna aina ya jini anaitwa Maridi. Maridi ni aina ya jini ambaye anakaa katika bahari. Lakini aina ya jini huyu Maridi tunaweza tukasema ni mzuri, lakini vile vile si mzuri, kwa sababu Maridi, asili ya jini huyu Maridi ni jini ambaye anaweza akatumika hata na mchawi, lakini mchawi yule ambaye anakuwa anahusiana na bahari. Tunaposema mchawi, jini Maridi anaweza akatumika kuja kukufirisi au anaweza akatumika kuja pia kusababisha tatizo. Jini Maridi anaweza akatumika kuja kukusababishia matatizo. Lakini aina ya jini huyu tunasema anasimama katika utawala mzuri, lakini pia anasimama katika tawala mbaya, kwa sababu Maridi asili yake kwanza ni jini mwenye kiburi sana. Ni jini ambaye ana kiburi, lakini pia ni aina ya jini ambaye anajisikia katika tawara ya bahari. Na kama unahitaji kumuita, basi mara nyingi yeye huitwa nyakati za usiku sana. Mara nyingi yeye anaitwa nyakati za usiku, majira ya saa 7, saa 8, saa 9. Na mara nyingi jini huyo anapoitwa, basi lazima moja kwa moja awe umemletea kafara. Sasa aina ya kafara ambazo anatumia Maridi ziko tofauti kidogo na kafara ambazo tunatumia katika hawa masharifu na viumbe wengine ambao ni wazuri, kwa sababu kafara za Maridi kidogo zinakuwa zina tofauti na kidogo zinakuwa zina ugumu, kwa sababu vitu anavyokuwa anatumia yeye vinakuwa si vya kawaida. Tunasema si vya kawaida kwa sababu kama utakuja na kondoo au utakuja na mnyama, kisha mnyama yule wewe hutomchinja. Na ndio maana tukasema ni aina ya jini ambaye ana kiburi, lakini pia ni aina ya jini ambaye anajisikia sana. Sasa ili uweze kumpa kafara yake huyu jini huyu Maridi na uweze kumtuma, na ni ngumu sana pia kutumwa, kwa sababu yeye mwenyewe anajikuta ni mmiliki mtawala, na yeye pia hana uwezo wa kutumikishwa. Ina maana ni aina ya jini huwa hapendi kutumikishwa, na mara nyingi yeye huwa anapenda kutumikisha. Sasa wewe unapomuita ili uweze kuja kumtuma au uweze kuja kumtumikisha jini huyu, basi anapokuja basi lazima uwe umemwandalia kafara yake, na mara nyingi kafara zake huwa anataka ziwe nzima nzima. Lakini jini huyu kwa nini tunazungumzia ni jini mbaya? Kwa sababu watu wengi hasa wale wavuvi wa bahari, yeye kama atakasirika atapita katika njia zake jini huyu Maridi, kisha yeye hakutaka binadamu wapite katika njia zake, na ndio maana unakuta wanapata matatizo. Wanapata matatizo ya namna gani? Jini huyu Maridi utajikuta, kwa sababu yeye ni kiumbe ambaye anajisikia, ni jini ambaye anajisikia sana, ni jini ambaye hataki kutumikishwa, ni jini ambaye hataki kutawaliwa. Mara nyingi yeye anataka awe mtawala, na ndio maana wanapopita pembezoni ya utawala wake au wanapopita pembezoni ya makazi yake, kama jini huyo yeye hakutaka, na ndio maana anaweza kusababisha matatizo. Utakuta labda mvuvi wa chombo chao kimepinduka, au utakuta mmoja wao amepotea. Kwa nini? Kwa sababu jini yule anakuwa hajataka wao wapite kule, au anaona kama wamemdharau, au wameona kama wamemuingilia katika utawala wake pasipo yeye mwenyewe kuridhia. Na ndio maana tunasema ni aina ya jini ambaye anajisikia, lakini pia ni ngumu sana kutawaliwa. Lakini pia mara nyingi jini huyu wanapenda kumtumia, kama unaweza kumtumia, yani anatumika vibaya, kwa sababu mtu anapotaka kumtumia vibaya, mathalan unamwagiza akamfanyie mtu ubaya, mathalani anakwenda kumwangamiza mtu, anakwenda kufanya kitu chochote bora ni kibaya, basi jini huyu hutumika sana na wachawi. Lakini wachawi ambao wanamtumia pia jini huyu ni kuna aina ya wachawi, sio kila aina ya mchawi anaweza kumtumia jini huyu, hapana.
Kuna aina ya wachawi ambao hao wachawi wanaotumia aina ya majini hao wanakuwa kuna kafara zao ambazo wanazipeleka katika bahari, lakini zile kafara pia jini huyo kafara yake haichinjwi kwamba atatumia damu. Kafara yake utampa mnyama au utampa kiumbe ambaye yuko mzima mzima. Na mara nyingi jini huyu hutumia pia kafara za binadamu, na ndio maana yuko katika bahari, lakini anapokosewa tu, hasira yake inapompanda, basi moja kwa moja anaweza kuleta machafuko pamoja na matatizo kwa binadamu. Naitwa Dr. Mama Kavumo, ni mama wa tiba za asili. Karibuni sana jamani. Naomba msiache kusubscribe, msiache kulike, msiache kucomment. Lakini mbali ya yote, una changamoto inakusumbua, basi usiache kuwasiliana na mimi kwa namba zangu za simu 0712 94 44 34. Karibuni sana, asanteni katika chaneli yetu ya Dr. Mama Kavumo.